Amen. Twende kusimama basi haraka tusome neno la Mungu
May we read the word of God quickly
katika kitabu cha Danieli, sura zake ni 6
in the book of Daniel. Daniel chapter 6,
na mstari wake wa 4.
verse 6 or verse 4.
Kiingereza nitaanza alafu nitamaliza kwa Kiswahili.
Daniel chapter 6, verse 4. It says, in the name of Jesus.
Amen.
Then the presidents and the princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could not find any occasion nor a fault. For as much as he was faithful, neither was there any error or fault found in him. Amen.
Amen. Alafu wakubwa na maliwali walitafuta njia ya kumshtaki Danieli kwa maneno ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa lolote wala kuanguka ndani mwake. Amen. Tunaweza tukachukua nafasi zetu.
Amen. Please have your seat.
Bwana Yesu atukuzwe.
Glory be to Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Nimekuja na ujumbe kwa siku ya leo
I've come with a message today that says
ambayo inasema maombi ya mtu mwaminifu
the prayers of a faithful man
ni tishio kwa kambi la adui.
is a threat to the camp of the enemy.
Mtu anayeomba kwa uaminifu,
A person who prays faithfully,
yeye anatikisa ufalme wa giza.
he shakes the kingdom of darkness.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mtu anayeomba kwa uaminifu
A person who prays faithfully has the power to change the plans of the enemy.
ana uwezo wa kubadilisha mipango ambayo adui amepanga kwa maisha yake. Bwana asifiwe.
Glory to Jesus.
Mahali ambapo tumesoma, unapoanza kwa mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia aseme mfalme Dario aseme aliona vema ya kwamba awateue maliwali
Where we read, when you start from first line, the Bible tells us that the King Darius, he sought to be good, to choose some leaders,
120
120 governors
ambao wataongoza mgini yake, na akateua wakubwa watatu,
that will lead his kingdom. And he also chose 3 presidents, and among the 3 presidents, Daniel was one of them.
na kati yao wakubwa watatu Danieli naye alikuwa ndani. Na maandiko yananiambia aseme Danieli alipata sifa kuliko wale wakubwa wengine waliochaguliwa pamoja naye.
And the Bible says that Daniel found favor than all other presidents with him.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mtu ambaye amejijengea madhabahu pamoja na Mungu wa mbinguni, maisha yake haiwezi kufanana na ya wengine.
A person who has built an altar of God of heaven, his life can never be like others.
Haijalishi mnaokipe poste moja,
It doesn't matter the other positions occupied.
haijalishi mnafanya kazi ya kufanana.
It doesn't matter you do the similar work.
Wewe Mungu akikuwa kusantre ya maisha yako, kibali ya mbingu itakuongoza.
When God is at the center of your life, the favor of God will lead you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Danieli alitisha, alikuwa wakubwa watatu, lakini kati ya wale wakubwa watatu yeye alitisha.
Daniel was scary. He was among the 4 presidents. But among the 4 presidents, he was scary.
Na siri ya Danieli ilikuwa ni katika magoti.
And the secret of Daniel was in his prayers.
Alikuwa katika hali ya kumtafuta Mungu.
He was a man of who looks for the face of God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Danieli alikuwa mwaminifu na hata Mungu aliongoza hatua zake.
Daniel was faithful. And even God led his steps.
Haijalishi ni vita gani imeinuka,
It doesn't matter the battles that arises,
yeye nyota yake imeangaa.
his star was shining.
Na maandiko yananiambia aseme mfalme Dario akaona roho ya mzuri Danieli, akasema huyu ni mteule asimamie ufalme wote tu.
And the Bible says that King Darius, that he saw a good heart in Daniel, and he said that I will choose him to be above all others.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko yanaendelea kusema
And the scripture continues to say
aseme hao maliwali nao wakuu wawili
that all the other presidents and all the governors and the 2 presidents,
walipoona Danieli anashine yeye hapo mbele,
when they saw that Daniel was shining and he was ahead,
wakatafuta kama wataona
In him.
Maandiko yanasema walitafuta
The Bible says that they were looking if they will find error or fault in kingdom, in the leadership of Daniel.
kama wataona kosa katika uongozi wake wa ufalme. Amen, amen.
Hallelujah.
Biblia inatuambia aseme Danieli alikuwa mwaminifu na yeye hakuonekana hata na anguko moja.
The Bible tells us that Daniel, he was faithful, and him was no fault found in him.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kuna watu wanaozunguka, kuna watu wanaopigana ili wapate kosa maisha yako na wazimishe moto wenye Mungu aliweka ndani mwako.
There are people who are roaming. They are fighting to find a fault in your life and to quench the fire that God has put inside you.
Lakini wewe ukibaki mwaminifu, watakosa sababu.
But if you remain faithful, they will find no fault in you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Walipokosa sababu, kwa mstari wa 5 maandiko yananiambia wakasemezana, huyu bwana hatutamuweza kwa habari ya makosa,
When they found no fault, at verse 5, the Bible says, and they spoke. They connived and said that we cannot find fault in this man.
tupiganishe uhusiano wake na Mungu wake, tupiganishe siri ya mafanikio yake.
Let us try his relationship with his God. Let us find secret of his success.
Amen, amen.
Hallelujah.
Watakapokosa kosa maisha yako, watajiuliza unafanyikiwa namna gani, na wakigundua ya kwamba siri yako ni maombi, watatafuta vizuizi ili wapate kufungia nafasi.
When they find no fault in your life, they will ask themselves, how are you making it? And if they find out that your secret is prayer, they will find it reasons to quench the fire for you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kumbuka ya kwamba maombi ni nafasi ambayo tunasemaka na Mungu.
Remember that prayer is a place where we speak with God.
Maombi ni nafasi ambapo unaliliaka Mungu na anaonekana mproblemu yako.
The prayer is a place where you cry to God and He shows up in your problems.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ukiwa mwaminifu, wewe utatisha kambi ya adui.
If you are faithful, you will scare the camp of the enemy.
Ukikuwa mwaminifu kwa maombi, watakuwa wameshafunga dawa.
If you are faithful, they will close a juju.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wanafikiri ya kwamba kukukamata,
And think that it has not attacked you, and they will break it.
wanaenda ibomola tena. Yawezekana tumefunga dawa vibaya.
It is possible that they have made a wrong juju.
Amen, amen.
Hallelujah.
Danieli maisha yake priority ilikuwa ni maombi.
Daniel, his life, the priority was prayer.
Haijalishi cheo ambayo alikuwa nayo.
It doesn't matter the position he had.
Tunaona watu dunia ya leo, anapofanyikiwa tu, anapoanza fanya biashara ya kutoka nje ya nchi, wanamtia Mungu mgaraje, hawawezi wakaomba tena.
We see people in the world of today, when they succeed a little bit, when they start to do business to go out, they put God in the garage. They cannot pray anymore.
Lakini huyu Danieli aligundua siri ya kwamba hii mapete yenye niko nayo ni huyu Mungu ndiye alinipatia nayo.
But this Daniel, he discovered a secret that this position that I have is this God who gave to me.
Amen, amen.
Hallelujah.
Angalia cha ajabu, maliwali wakatunga sheria ya mashauri,
Look at this one. All the governors, they connived a law and they went to the King Darius and they said to the king
wakamwendea mfalme Dario, wakamwambia mfalme, tulikuwa na mawazo ya mzuri juu ya kuleta sheria ya vyemu nchi.
that we have good idea to bring a good law in the country.
Amen, amen.
Hallelujah.
Aseme utoe marufuku
And they said that you should make a sanction to anybody who will pray to a God, who pray to anybody in your kingdom for 30 days.
kwa mtu yeyote mwenye atamuomba Mungu ama mataomba mtu yeyote katika ufalme huu kwa siku 30. Amen, amen.
Hallelujah.
Upige marufuku ule mwenye ataomba, tundu la simba litamuona.
Make it a sanction. Whoever that will pray will throw him into the
Amen, amen.
wall of lion.
Wamemkosa Danieli kwa makosa ya nje.
They could not find fault to Daniel on other things.
Sasa wanaleta sheria ya kusema mwenye ataomba mu 30 jours,
And now they are bringing a law that nobody should pray to any god.
na wanamwambia mfalme, piga muhuri maneno haya,
And they said to the Lord that you should give a go-ahead to anyone who is going to oppose will be thrown into the den of lions.
yeyote mwenye atapinga atatupwa mtundu la simba. Amen, amen.
Hallelujah.
Angalia mtu ambaye maisha yake imejengwa kwa maombi.
Look at a man that's life is built on prayer.
Amen, amen.
Hallelujah.
Danieli alielewa ya kwamba Bwana amesema kwa neno lake,
Daniel understood that the Lord has spoken in his word that we should call him and he will answer.
aseme tumuite na ataitika. Haijalishi mabarrière ya namna gani,
It doesn't matter the barriers.
haijalishi sheria ya mfalme, naamini
It doesn't matter the law of the
Amen, amen.
Amen.
Aseme Danieli alipopata habari
Then when Daniel received the message that there is a new law,
ya kwamba kunakuwa sheria ya mpya, banakatala taifa kuomba mu 30 jours,
they refuse, nobody should pray in 30 days.
banaruhusu tu waombe mfalme, waombe mwanadamu.
They are asking for somebody to pray to a man.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hasira ya uaminifu kwa maombi ikaamuka.
The anger of faithfulness into prayer rose.
Maandiko yananiambia aseme Danieli alienda katika chumba chake na madirisha yalikuwa wazi yakikabili Yerusalemu, akashuka kwa magoti akimlilia Mungu mara tatu kwa siku.
The Bible says that Daniel, he went into his chamber and the windows were open, speaking to Jerusalem. He went on his knees, cried unto the God 3 times a day.
Amen, amen.
Hallelujah.
Haijalishi wamenizuia namna gani, ni lazima niheshimu sheria niliyoagana na Mungu.
It doesn't matter how they have blocked you, but I have to obey to the law of God.
Wengi walikuwa waombaji zamani, lakini leo hawaombaki tena kwa sababu ya shughuli zao.
Many were prayer warriors in those days, but today they no longer pray because they are busy.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wanasema walikia tafuta maisha, siwezi nikampatia Mungu hata dakika.
They say they came to look for life. I cannot give God any minutes.
Ninakuambia mpendwa, jinsi unavyomkamata Mungu
I come to tell you, beloved, as the way you take God in your life, God will show up into your matters.
ndio jinsi ataonekana mu mambo yako. Amen, amen.
Hallelujah.
Ukimkamata Mungu wa rejareja, na maisha yako itakuwa hivyo hivyo.
If you take God for granted, your life will be taken for granted too.
Ukimtia Mungu wa kwanza, haijalishi matege mitego gani, wewe utavuka kwa sababu uko mwaminifu.
If you put God first, it doesn't matter the traps they set against you, you will come across because you are faithful.
Amen, amen.
Hallelujah.
Adui zako hawayachoka.
Your enemies have not given up.
Usifikiri kwamba wamekuacha, wangaliki nakosa amani kwa sababu unasimama kumtafuta Mungu wa kweli.
Do not think they left you. They are still lacking peace because you are standing looking for the true God.
Nilikia kuambia mpendwa, jifunze kwa maisha ya Danieli.
I have come to tell you, beloved, learn from the life of Daniel.
Kulipokuwa kizuizi,
When there was an obstacle, Daniel stood up and he prayed to the real God 3 times a day.
Danieli alisimama na akaomba Mungu mara tatu kila siku. Amen, amen.
Hallelujah.
Watu wa leo wanaogopa kukufa.
People of today, they are scared.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko yanasema nini?
The scripture says
Aseme atakayeyaokoa maisha yake
that whoever that will save their lives will lose it.
atayapoteza. Amen, amen.
Hallelujah.
Ukitaka kudharau Mungu, jua upone, umepotea tayari.
When you want to neglect God for you to be saved, you have lost that life.
Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba aseme atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu, huyo ameyaokoa.
And the Bible says that whoever that will lose in their lives because of me, they have saved them.
Danieli hakuogopa tundu la simba.
Daniel was not scared of the den of fire or of lions, but he was scared of God for him not to offend him.
Danieli alimwogopa Mungu wa mbinguni asimkosee. Amen, amen. Amen, amen.
Hallelujah.
Unapokuwa mwaminifu kwa maombi, journée yenye balilaani unaweza ibadilisha na kuwa ya baraka.
When you are faithful in prayer, the day that was cursed, you can change it to be a blessed one.
Amen, amen.
Hallelujah.
Taifa ya leo ni hatari.
The nation of today is a problem.
Kuna mtu mwenye alilala kuna funga usifanikiwe.
There is a man who slept crying for you not to be blessed.
Kuna mchawi ambaye amefunga huko Kongo,
There is a wicked person in Congo
ase mtoto wa fulani walienda kule asifanikiwe.
to say that it's also son who went to Africa must not succeed.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wewe ukiwa mwaminifu kwa maombi, una uwezo wa kucancel laana yake, maana wewe uko juu ya sheria.
If you are faithful in prayer, you are able to cancel that curse because you are above the law.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Danieli alijengea mazingira
Daniel, he built himself an atmosphere with God.
pamoja na Mungu. Danieli hakukuwa na beka.
Daniel did not have a backup.
Danieli hakukuwa na watu wa kumsapoti, lakini Danieli alishikilia kwa Mungu, na Mungu unapojitoa kwa ajili yake hawezi akaitika uaibike.
He did not have people to support him. But Daniel, he stood up with God. And when you stand with God, He will never leave you to be put to shame.
Haijalishi wakushitaki namna gani.
It doesn't matter how they accuse you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Walipomwona Danieli anaomba, wale washtaka wa Danieli wakakuja
When they saw Daniel praying, the accuser of Daniel came and they said to the king, Daniel has underestimated you.
wakamwambia mfalme, Danieli anakudharau, Danieli hakujali,
He does not respect you.
umetoa marufuku ya kwamba kusikuwe mwenye ataomba Mungu yeyote.
You have given a law None should pray to any God.
Lakini yeye anajipermettre kuomba Mungu wake wa mbinguni.
But he is allowing himself to pray his heavenly Father.
Sheria ambayo tulichagua
The law that we have denied,
ni ya Wajemi.
the law that we have chosen is for James.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sheria ya Wajemi na Wamedi
The law of Libyans and Iranians that does not change.
ambayo haibadilikaki, ni lazima tumuone na mtupa mule tundu la simba.
We have to see him into the den of lions.
Katika haya yote Danieli hakujibu wala kusema chochote.
In all of this, Daniel did not respond or say anything.
Unajua mtu alikuwa na nguvu za maombi,
You know, when a man has the power of prayer, he does not respond to anything.
ajibu yake kila hewa yenye nakuya, anamwachiaka Mungu afanye evre
He allows God to do something for it to be known that he is God.
juu ijulikane ya kwamba yeye ni Mungu. Amen, amen.
Hallelujah.
Je, unatisha maadui zako?
Do you scare the camp of your enemy?
Pamoja na nguvu zenye uko nazo, adui zako wanakuwa wanatetemeka wakikuona,
With the power that you have, your enemies are scared.
ama pepo ikipanda unakimbiaka.
Or when the demons are shouting, you run away.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, atakujaza nguvu ambazo watakushtaki na wenye kufanya makosa.
If you are faithful to God, He will give you the power that they will accuse you even to the fault you did not commit.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mfalme alijaribu kumwokoa Danieli,
The king tried to save Daniel.
hata jua likachwa.
Even the sun came down.
Amen, amen.
Hallelujah.
Walimjia tena, papa ushasinye, yeyote mwenye ataomba Mungu ni lazima tundu la simba limuone.
They came to him again. They said to him, you sign. Whoever that will pray God will throw him into the pit of lions.
Amen, amen. Ni wangapi ambao waliokupangia mauti?
How many have planned death for you?
Amen, amen. Ni wangapi ambao walitaka uaibike?
Hallelujah. How many they chose for you to be put to shame?
Lakini huyu Mungu anakufikisha mpaka hapa.
But this God has brought you this far.
Unaamini kwamba sio nguvu zako?
Do you believe that is not your power?
Unaamini kwamba ni mkono wa Mungu?
Do you believe that is the hand of God?
Amen, amen.
Hallelujah.
Ilifika mahali ambapo Mfalme Dario ilibidi atimize sheria aliyoisikia.
Then it came to a time the king Darius had to fulfill the law.
Akaamuru amlete Danieli.
And he allowed Daniel to be brought.
Na Danieli alipoletwa, maandiko yanasema asema alitupwa katika tundu la simba.
When Daniel was brought, the scripture says that he was thrown into the pit of lions.
Amen, amen.
Hallelujah.
Watu wa Mungu wanatambulikaka
The people of God are known.
kama wanatumikia Mungu wa kweli, na mlevi atakuita muruti kwa barabara.
If you serve the real God, even the drunkard will call you a pastor.
Kama unafanyaka vya giza, utatambulika kwa matunda yako.
If you do the evil things, you will be known by your own fruits.
Amen, amen.
Hallelujah.
Dario ilimbidi atimize iliyo sheria yake,
Daniel had to fulfill the law.
lakini akamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia atakuponya.
But he said to Daniel, the Lord you are serving will save you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Adui wako unaweza kutabiria mafanikio.
Your enemies can proclaim success.
Amen, amen.
Amen.
Lakini ile habari ya ile tundu ya simba
But the message in the den of lions
ilionekana kwamba ni mwisho wa Danieli.
was seen as the end of Daniel.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kuna kwenye Mungu anakufikishaka,
There is a stage where God brings you.
unaona mwisho wako unafika, na hata watu wanaweza shimanga Mungu wako.
You see this is your end. And even other people can mock your God.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, jitoe pale.
If you are the son of God, take yourself out of that place.
Amen, amen.
Hallelujah.
Danieli hakujibia mfalme kitu.
Daniel did not respond anything.
Alipotupwa akamwambia Mungu wako atakuponya.
When he was thrown there, he said to him that your God will save you.
Jinsi ulivunja sheria, huyo Mungu wako akutoe hapo sasa.
Because you have broken the law, that your God should take you out of that place.
Haikuishia pale.
It did not end there.
Maandiko yananiambia wakamata jiwe ya mkubwa
The scripture says that they also took a big stone and they put on the den.
wakatia kuile tundu ya simba. Amen, amen.
Hallelujah.
Wakatia na muhuri kuile lijiwe, hakuna neno itabadilika.
And they put a stamp on the stone. Nothing will change.
Tumesinye huyu anaisha, ni lazima aishe.
We have signed. He must finish.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ni wangapi waliokupangia mauti?
How many plan the evil for you?
Umeandikwa kuliste ngapi? Amen, amen.
Hallelujah.
Wamemaliza juu ya maisha yako, lakini leo unasimama kwa nguvu ambazo si za kawaida.
They have concluded concerning your life. But today you are standing by the power that is not common.
Nilikuya kuamsha tu hasira yako leo ya kwamba uombe
I come to proclaim your anger If you were praying once a day, increase the speed, because prayer does not end.
Ongeza speed, maana maombi haiozaki. Maombi haiozaki, inakuwa na mtoa mtu kwenye walifikiria maisha.
Prayer does not rot. It takes a person where they thought he is finished.
Amen, amen.
Hallelujah.
Unapokuwa mtu wa maombi, utakuwa na uwezo wa kuinfluence kote kwa watakutupia.
When you are a man of prayer, you will influence wherever they will take you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kuna siku moja mtumishi Luka aliniambia
There was a day Servant Luka told me
aseme alipofungwa kwenye prison alimtafuta Mungu sana.
that when he was in jail, he looked for God a lot.
Amen, amen.
Hallelujah.
Unapokuwa mtu wa maombi, haijalishi uko wapi, mafungo itakufuata.
When you are a man of prayer, it doesn't matter a lot. Prayer will follow you.
Hautaleta excuse aseme muhali yenye niko hapo siwezi nikafunga,
There will be no excuse that in the condition I am, I will not fast.
kwa sababu kristo inapiga, siwezi nikaita Mungu.
Because I don't have money, I can't look for God.
Wewe hujakuwa mwaminifu.
You are not faithful.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko yanatuambia aliye mwaminifu kwa madogo atakuwa mwaminifu kwa makubwa.
The scripture says, he that is faithful in the little will be faithful in much.
Ukiwa mwaminifu wakati Mungu anakujibia, akikujibu utabakia mwaminifu, hautabadilika.
When you are faithful, when God has not answered you, when he answers you, you will be faithful. Nothing will change.
Amen, amen.
Hallelujah.
Tumeona Mungu anajibia watu wenye hawako waaminifu,
God is answering people who are not faithful.
na ajibu watakimbia tu, watakimbia.
They will run away.
Amen, amen.
Amen.
Mungu haikubariki gari ya mkubwa
When God blesses you with a big car, which is bigger than your pastor's car, you will not be faithful to the servants.
inazidia mchungaji wako, hautabakia tena mwaminifu kwa mtumishi. Unasema siwezi nikaendea mwile kanisa, mtumishi ambaye akaenda gari ya kusukuma, mimi naenda naye namna gani?
You say, I cannot continue in that church. The pastor will still have a car that you push. I cannot continue.
Ifo niende kwa wale wa television.
I'm going to go to the pastors who are on the TV.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wakikuonesha kesho ya pastere wetu hapa,
When they show you tomorrow of our pastor, you will wish to be his child and it cannot be possible.
utatamani kuwa mtoto wake wa kiroho, haitawezekana. Amen, amen.
Hallelujah.
Utaanza kuonea ku TV, asema alikuwa pastere wangu South Africa,
You will see him on TV that he was my pastor in South Africa.
vilema vinatembea.
The lame are walking.
Kama naweza pata namba yake, namba iko free leo hapa, mimi hauikamati.
If I can have his number. Today the number is free, but you don't take it.
Amen, amen.
Hallelujah.
Akipanda wewe hautaweza.
When he increases the price, you will not manage.
Amen, amen.
Hallelujah.
Danieli katika ile tundu ya simba aliandikiwa ya kwamba amekwisha,
Daniel in the den of lion, they said that it is done for him.
lakini kuna ishara za Mungu wapendwa.
But there are works of God.
Maandiko yanaposema aseme ishara na miujiza zitaambatana na waaminio, aseme mfalme Dario alipotoka kile tundu ya simba
When the scripture says that the signs and wonders shall follow those who believe, the King Darius, when he left the lion's den and he arrived at his home,
anafika kwake, akatangaza mafungo yeye peke yake Kinshasa.
he declared a fasting for himself.
Amen, amen.
Hallelujah.
Akafanya makesha ile siku,
He started to fast that day.
usingizi ukamwisha kwa ajili ya mwaminifu wa Mungu, anatupa mtundu la simba bila kosa.
He could not sleep that night because of a faithful one of God who was thrown into the den of lion without any fault.
Amen, amen. Watu wenye kuomba Mungu ishakuwa kosa.
Hallelujah. Where prayer is an offense.
Kama wanazaniwa juu ya kuomba Mungu,
If they can kill me because I pray to God, that is a good death.
hiyo ni kifo ya mzuri mpendwa. Amen, amen. Ni mwisho mzuri, unakufa kwa sababu iliyo njema.
Hallelujah. That is a good finishing. You die because of a good cause.
Dario akahangaika usiku mzima.
Darius could not sleep that night.
Maandiko ananiambia aseme akaamkia vile tundu asubuhi.
The Bible tells me that early in the morning he went to that den.
Amen, amen.
Hallelujah.
Akafika vile tundu ya simba, sasa alichungulia, akutana mtumishi wa Mungu anasimama, akakutana Danieli anasimama.
When he arrived there, when he looked inside, he saw the servant of God standing. He saw Daniel standing.
Danieli yako katikati ya simba.
Daniel was standing in the midst of the lions.
Amen, amen. Danieli alikuwa na nguvu za mafungo,
He had the power of prayer.
alikuwa ni bwana mafungo.
He was a man of prayer.
Alipofika mule tundu ya simba, simba zikaelewa patro wa mafungo amefika, lazima tufunge, lazima tufunge, tubebe mafuta ya unga.
When he arrived inside there, lions understood that the master of fasting has arrived. We also must fast. We have to fast. Let us help him to fast.
Amen, amen.
Hallelujah.
Simba zikakamata mpango wa mafungo bila mwili, bila programu, mwili
Lions were fasting that day without any notice.
wewe wanakutangazia mafungo mkanisa.
When they proclaim a fasting for you in the church,
Anatuchosha mwikanisa.
You say they are making us tired.
Tuliomba tena mwezi ilisha, tena leo mafungo.
We fasted last month, again we must fast.
Na kuambia ukitupa mtundu ya simba utafunga wewe mwenyewe.
I'm telling you, if you are put into the den of lion, you will start to fast yourself.
Utafunga na kuna mwalikuita.
And nobody told you.
Utamtafuta Mungu na hayakuhitaji kwa sababu unaona mwisho wako.
You start to look for God's face, and He is not in need of you because you see your end.
Simba zilifunga ili utukufu uonekane, ili mwaminifu wa Mungu atukuzwe na jina la Mungu litukuzwe.
Lions fasted for the glory to be shown, for the faithful one of God to be glorified for in the name of the Lord.
Dario akalia kwa huzuni, aseme akalia kwa sauti ya huzuni, Danieli mtumishi wa Mungu, Mungu wako amekuokoa na hawa simba.
Darius cried with mercy, and he said with the voice of mercy, Daniel, the servant of God, your God has saved you with these enemies.
Amen, amen.
Hallelujah.
Aseme Mungu wako amekuponya na hawa simba.
That your God has saved you with this lion.
Tangu Danieli alipotupwa
From the moment Daniel was thrown,
ndipo alipojua kutoa neno.
that he knew to give the word.
Amen, amen.
Hallelujah.
Na hii neno ikuwe ujumbe wako wa kila siku.
And this message to be your message of every day.
Akamwambia mfalme, uishi milele.
And he said to the king, you must live long.
Mungu wangu alimtuma malaika wake akafunga vinywa vya simba, na mimi niko hapa nasimama.
My God sent his angel and he closed the mouth of lions. And I am here standing.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen.
Maandiko yanatuambia aseme shetani ni kama simba angurumaye akimtafuta mtu ambaye atamumeza.
The scripture says that the devil is like a lion that is roaring, looking for somebody before.
Kama umefika hata leo, ni Mungu ametuma malaika wake kufunga ule shetani kinywa asikumeze wewe.
If you have arrived here today, it's God who has sent close the devil's mouth not to swallow you.
Wengi wanatamani kuisha kwako, wengi wanatamani waibike, wengi wanatamani kazi yako ifungiwe, lakini Mungu anatuma malaika wake kwa ajili ya uaminifu ambao umeonesha.
Many they desire your finish. Many they desire your shame. Many they desire your work to be tied up. But God sent his angel for the faithful ones that you have shown.
Amen, amen.
Hallelujah.
Danieli alitolewa mule mtundu ya simba, na alipotolewa mule tundu ya simba, maandiko yanasema mfalme Dario akafurahi, akasema washtaka wa Danieli wako wapi?
Daniel was taken out of the den. When he was taken out of the den of lions, the Bible says that King Darius was happy. And he said that those accusers of Daniel, those who accused Daniel, hallelujah.
Wale waliomshitaki huyu Inosa wa Mungu wako wapi? Amen, amen. Alipotoka mule alitangazia simba, kipindi kimeisha,
When he came out and he proclaimed to the lion that the fasting has ended.
mafungo inaisha, ifo mpate ya kufungulia heko.
You have to get something to open, to break the fasting.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mfalme alipoita wale walimshtaki Danieli,
When the king called the accusers of Daniel, the scripture says
maandiko yananiambia aseme alikamata wale wa bwana na wake zao na watoto,
that he took those men and their wives and their children,
wakatupwa mwile tundu la simba.
and they were thrown into the den of lions.
Aseme wakufika hata chini.
Their legs did not even touch the ground.
Simba lirarua, lifungula mafungo, zilibamaliza.
Lions broke the fasting. He finished them.
Na nakia kuambia asubuhi ya leo, yeyote aliyekupangia mabaya, ile mabaya ni yake, siyo yako.
I have come to tell you that whoever that planned the evil for you, that evil is for them, not yours.
Mungu tunayemuomba sio kiziwi, ni Mungu anaona sakrifisi yako, kujitolea na kusimama juu ya injili ya kweli ni uaminifu ambayo utavuna.
The Lord we pray is not deaf. Is the God who knows your sacrifice. You're giving out, standing for the gospel. God is seeing your faithfulness that you will reap.
Mungu hataki ukufe kifo cha wachawi, hapana.
God will not accept you to die in the name of the witches.
Watapanga mauti yako, wao watatangulia, watakutangazia kumalizika, lakini wewe utatangaza ukuu wa Mungu.
They will proclaim your evil, but you will fall first. But you proclaim the greatness of God.
Maandiko inasema aseme mfalme Dario akaandika waraka, aseme huu waraka nawaandikia watu wa ulimwengu mzima, aseme mtetemeke mbele ya Mungu wa Danieli, taifa itetemeke kwa ajili ya Mungu wako.
The scripture says that the King Darius, and he wrote a decree that I am declaring a decree for all the people of the world that you should check before the God of Daniel. Let the nations tremble before your God.
Amen, amen.
Amen.
Hawakusema Mungu wa mbinguni, walisema Mungu wa Danieli, kwa sababu alikuwa mwaminifu.
They did not proclaim the Lord of heavens, but the Lord of Daniel, because you are faithful.
Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, watasema Mungu wa mama pasta ni Mungu wa kweli.
If you are faithful to God, God will say, the Lord of Mama Pastor is the true God.
Watasema Mungu wa kaka Heritier, huyo ndiye Mungu, kwa sababu aliona kwenye ulipitia na kwenye unasimama leo.
The God of Heritage is the true God. Because they saw where he passed and how you stood with God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Nataka kumaliza Kusema mpendwa, tuwe waaminifu katika maombi, usikose maombi.
I want to finish by saying, let us be faithful. Do not miss prayer.
Kunapokuwa kipindi cha maombi, wewe omba.
When we declare a day of prayer, you should pray.
Maombi ya Danieli ilikuwa ya mkanisa? Hapana, ilikuwa ya mshambre yake na ikaleta ushindi.
The prayer of Daniel was not a prayer in the church. It was a prayer in his room and brought victory.
Watu wengi ni waombaji mkanisa, me mnyumba zao hawaombaji.
Many people are prayer in the church, but in their house they don't pray.
Nilitaka kuambia mpendwa, jenga madhabahu ya maombi.
I want to tell you, build an altar of prayer in your house.
Mungu aliyemponya Danieli ni yule yule anaweza kuponya na wewe hata leo.
The Lord who healed Daniel, he will send God. He can heal you.
Acha Bwana Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Tusimame kwa miguu yetu, twende kumwambia Mungu atuwezeshe, tumwambie Mungu atujaze uaminifu, maana uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu.
Rise on our feet. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Bila Roho Mtakatifu hauwezi ukafanya chochote.
Thank you.
Karibu kwa maombi.
Ekatabrandele kedebria bahata.
Mtakatifu chetu mbinguni, tunakuja tena kwako kwa majira kama na haya, tukitangaza wema wako, tukitangaza fadhili zako, nguvu zako, kama vile Danieli alivyokuwa mwaminifu katika kutafuta.
Likatora shikatabrande shekete. Riba baba bayanda lebrokaduza. Karushakia bahanda lebrokaduza baha. Lekatabrede kelebria bahanda. Marushe peduza bahazakida.
Baba, tunakuja kwako Baba, tunakuita tujaze uaminifu, maisha ya maombi kuwa sehemu ya maisha yetu, tukutafuta wewe katika muda unaofaa na muda usiofaa.
Lokaradi kalabeke delebria. Wareshke zekunda lebrokadaba. Riba baba baba bayanda. Lakida breke zekeluda. Iya bahaza kia baha.
Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda, Baba onekana, nguvu zako, uweza, mamlaka yako lekabayakatalababa.
Abawa bakida radu. Zakida brikada shekele brosekeda. Abawa bashi kaladoske. Zakida branda karadekete. Mungu wa uzima, Mungu wa uweza, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi, Mungu wa Danieli, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego, Mungu ambaye anajua kuvunja mitego ya maadui, Mungu ambaye anajua kutengua mitego ya maadui, Mungu ambaye anajua kuiondoa aibu kwa watumishi wake, Mungu ambaye anajua kuwatetea walio wake.
Yesu tenda, ushindi ni wako, tupende adui zetu wasipate kutuona, adui zetu wasipate kutushinda. Bali ushindi ni wako Bwana, manifeste ushindi wako Bwana, Lekabayakatala rakaboshakata Jembe puissance. Baba tenda, Baba tenda, nguvu zako, nguvu
Tunakuita mchana wa leo, tunakuomba Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kimbilio, ngome na msaada, onekana Baba, dhihirika Bwana, utukuke na utamalaki kumaisha ya watu wako, mumafamilia zetu, mumahuduma zetu, katika makazi zetu, katika yote yaliyo yetu Bwana, tunaomba uwepo wako, tunaomba utawala wako, tunaomba heshima yako, tunaomba utukufu wako, udhihirika na kutenda kazi.
Baba tenda, nous ne voulons que toi, Jésus. Nguvu ya maombi, nguvu ya Rika bosha, manifeste toi Jésus, manifeste toi le roi. Lekabaya katalaba. Yesu tuonekane, Bwana tenda, kanisa lako nguvu ya maombi, uaminifu, kuwa waaminifu hata
Asante Mungu wa miujiza, asante Mungu wa maishara, asante Mungu ambaye anaweza kufungisha masimba vinywa, asante Mungu ambaye anaweza kuzimisha moto wa tanuru.
Merci Jésus, merci le roi.
Utukuke na utamalaki Baba, maana unatosha, unaenea na unastahili.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mwalimu kwa kutujaza tena nguvu zako.
Asante Mungu ambaye unajua kugeuza makali ya upanga yenye kuwa imewekewa kwa watumishi yako na kuielekeza kwenye maadui zao kuwamaliza.
Asante Roho kweli kwa kusema na maisha yetu tena. Unastahili Baba, unatosha Yesu, unastahili kimbilio langu.
Asante Mungu mzima, asante Mungu mwema na Mungu bora.
Tu es bon Seigneur, bon le bon, tu es bon le prince de la lekaba yakatala.
Unatosha Baba na unaenea. Heshima zote ni zako, uweza na utukufu ni wako. Uinuliwe, utukuke na utamalaki, Mungu wa baraka na ushindi, kwa jina la Yesu Kristo.
Nous ne voulons que toi, Jésus. Tu es bon Jésus.